Wizara ya Afya inapania kuangazia zaidi ya mikakati ya kudhibiti na kuzuia saratani kwa lengo la kupunguza vifo vinavyohusiana na ugonjwa huo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa udhibiti wa ugonjwa wa saratani wa mwaka 2023-2027, katibu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai alisema ipo haja ya kutoa uhamasisho kwa umma kuhusu saratani ili kukomesha unyanyapaa ambao umewafanya wagonjwa kusita na kuchelewa kufanyiwa uchunguzi na matibabu ya ugonjwa huo.
Huo mwaka 2023 2017 wa kukabiliana na saratani umezinduliwa huku Wizara ya Afya ikisema itatilia mkazo mbinu za kuzuia na kudhibiti ugonjwa huo.
I'm aware of the health system's challenges, including access to cancer diagnostic services that contribute to delays, late-stage cancer diagnosis, and therefore this is really a common challenge because by the time we are diagnosing some of the cancer patients, we are told it is stage 4.
Katibu idara ya huduma za matibabu Harry Kimtai amesema azma ya wizara hiyo ni kupunguza visa vya maradhi hayo kwa thuluthi moja.
The other issue is on the high cost of treatment and the low survival rates. Going forward, we are going to spearhead efforts in improving the cancer diagnosis countrywide. And this has been demonstrated in the regional cancer centers that is being established across the country.
Mpango huo utakao wagharimu wa Kenya shilingi bilioni 49.2 utawezesha serikali kupeleka vifaa na wataalamu wa uchunguzi wa saratani katika taasisi za afya humu nchini kupitia ajenda ya utoaji afya bora kwa wote.
Data from the recently released Kenya Demographic Health Survey again shows the behavior. Screening for cancer of the cervix, a paltry 17%. For cancer of the breast, 14%. And therefore, we need to work together as one whole society, all the sectors involved, so that we can be able to change these figures for the better.
Wakati wa hafla hiyo, washirika wa kimaendeleo pamoja na serikali za kaunti waliahidi kushirikiana katika juhudi za kupunguza vifo vinavyotokana na maradhi ya saratani. Katika bajeti hiyo ya shilingi bilioni 49.2, shilingi bilioni 1.6 zitatumika kuwahudumia watoto wenye ugonjwa wa saratani, huku bilioni 13.5 zikitengewa saratani ya watu wazima. Nikiripotia Dira ya Magwiji, mimi ni Zainab Said.